1, 2, 3. Na mradi baada ya kukamilika utahudumia wakazi 13,319 wa vijiji vitatu vya Malolo A, Malolo B pamoja na Chabi. Gharama za mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa maji Malolo ulisainiwa tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2022 na mkandarasi GX Construction Company Limited kwa thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 98 laki tano na kumi mia tisa sabini na nane na senti 29, ikiwa ni fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji pamoja na ununuzi wa bomba. Kazi zilizopangwa kufanyika kwenye mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ambazo zimepangwa kufanyika ni pamoja na ujenzi wa tenki la chini lenye ujazo wa lita 300,000 juu ya ardhi limekamilika kwa 100%, uchimbaji wa mtaro na ulazaji wa bomba mtandao wa mita 21,600 kwa bomba la kusambazia maji pamoja na bomba la kupandishia maji na limekamilika kwa 100%. Ujenzi wa vituo 25 vya maji navyo vimekamilika kwa 100%. Ujenzi wa intake au banio nayo imekamilika kwa 100%. Kwa ujumla mradi huu umekamilika kwa 100% na wananchi wameanza kupata huduma ya maji kupitia vituo vya umma 25 vilivyojengwa na wakazi 65 mpaka sasa wamefanikiwa kuvuta maji majumbani. Mwisho, tunashukuru serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na viongozi ngazi ya taifa, mkoa na wilaya kuwezesha bajeti ya utekelezaji wa mradi huu kwa lengo la kumtua mama ndoo kichwani. Aidha, shukrani zetu za dhati ziende kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mikumi kwa kuwezesha kufuatilia bajeti ya utekelezaji wa mradi huu.
Niwashukuru sana ndugu zangu wa RUWASA kwa namna ambavyo wamesimamia mradi huu wa maji na leo umeweza kukamilika. Nimshukuru sana injinia wa RUWASA ngazi ya wilaya, Injinia Sylvia. Nimshukuru sana injinia wa mkoa kwa namna ambavyo wote kwa pamoja hawakulala usiku wala mchana kuhakikisha wana Malolo mnapata maji safi na salama. Wamefanya kazi kubwa sana. Walituleta mara ya kwanza kuja kuangalia wakati mradi unasuasua, tukatoa maelekezo mahsusi mradi ule ukuamuke. Nashukuru kwa namna ambavyo wametekeleza maelekezo na maagizo yangu, na baada ya kukamilika niliwaambia wana Malolo nitakuja nizindue kwa mkono wangu mradi huu utakapokamilika. Ninyi ni wana Kilosa, ninyi ni wana Morogoro, ninyi ni raia wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Nataka niwahakikishie kila maendeleo mnayoyahitajia tutahakikisha tunayasimamia, tunayaratibu na yanawafikia. Leo tumezindua maji, mna jukumu moja tu la kutunza na kuilinda miundombinu hii ya maji ili iweze kudumu kwa muda mrefu zaidi. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba maji haya tunayafikisha huko kwenye vijiji na vitongoji, na kazi hiyo inakwenda vizuri. Kwa bahati mbaya sana na nisikitike sana, kwanza nimejiridhisha kwamba hata hao ambao wamelalamikiwa wanafanya uchimbaji wa madini wako kinyume na sheria, kwa sababu hakuna mwenye leseni huko juu ambaye anafanya uchimbaji ambaye ana leseni halali ya kufanya uchimbaji wa madini. Na kwa namna hiyo nimepiga marufuku kabisa kabisa aina yoyote ya uchimbaji huko juu ambao hauko kisheria kutoka leo. Kama kuna yoyote yuko juu anafanya uchimbaji kinyume na sheria, basi vyombo vinavyohusika vikimkamata atafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Naitwa Tabia Idi Isaya. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu kwa sababu siku huko za nyuma tulikuwa tuna shida sana ya maji.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu sana katika hii kata ya Malolo. Ni moja kati ya kata 8 zinazounda tarafa ya Mikumi, na ndugu zangu wa Malolo, ninayezungumza hapa ninaitwa Moses Nchimbi, ndio tarafa wa tarafa hii ya Mikumi.
Sasa hivi tunamshukuru sana mama kutuletea haya maji, kwa sababu kulikuwa kuna magonjwa aina mbalimbali, mambo ya matumbo, typhoid, kutapika damu, na wazee walikuwa wanapata sana shida kwa sababu tulikuwa tunatoa maji mbali sana na maji yalikuwa machafu mno, hata nguo nyeupe huwezi kufulia.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla tujaanza mkutano wako ambao uliuagiza, niombe tutambulishe kidogo. Pamoja nami yupo mtendaji wa kata atajitambulisha, naye ana mwezi mmoja au miwili. Karibu jitambulishe na utambulishe safu yako.
Ila kwa sasa hivi tunashukuru kwa sababu tumepata maji hapo jirani, tunaweza na kufanya kazi zingine kwa wakati.
Mimi naitwa Hamisa Muhamedi Twangilo. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu. Kabla ya mradi huu kufika kijiji chetu, kuna matatizo magonjwa ya aina mbalimbali kama vile matumbo, kutapika damu, kuharisha, typhoid. Mradi ulivyotuingilia kwenye mji wetu mpaka sasa hivi tunajisikia amani.
Magonjwa ya mlipuko ya ajabu ajabu hamna, tukifua nguo zinang'aa. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu.